Za mfuko wa jimbo zimefika Disemba mwishoni, Januari wote wabunge wawili tumekaa na kamati zetu na tukatoa fedha kwenda kata. Mpaka leo fedha hazijatumika, miezi 6. Fedha hazijatumika kwa zaidi ya 90% fedha za mfuko wa jimbo. Waheshimiwa madiwani hao ni mashahidi, ndio maana wanapiga makofi. Sasa mimi tunashindwa kujua hii sababu ni nini? Kuna shida kwenye kata au shida ni nini? Lakini tumefanya tathmini za haraka. Mimi ofisi yangu ya mbunge kabla ya ziara yangu ambayo nilifanya juzi kwa kuchelewa sana, lakini ofisi ya mbunge chini ya katibu alitembelea kote miradi mwezi mmoja nyuma, nikijua labda mtakimbia, lakini hamna. Mambo mawili yanatamkwa. Moja, wataalamu wenu pamoja tunapeleka hela kule chini, kumbe wataalamu wa kufanikisha jambo hilo wanatoka hapa. Wataalamu waliopo kule chini hawana uwezo kabisa kuweza kufanya lile jambo likakamilika bila ya wataalamu wanaotoka kwenye idara, tena wakuu wa idara. Kwa hiyo kwanza hawataki kwenda kwa kusema fedha zile za mfuko wa jimbo hazina allowance yoyote. Kwa hiyo allowance ili itoke kwenye bajeti ya kawaida ya halmashauri. Kwa hiyo hawaoni kama wana sababu ya kushuka kwenda kuzihudumia. Lakini la pili, upo urasimu wa wazi. Upo urasimu wa wazi. Na huu unafanywa na ofisi ya manunuzi. Wazi kabisa. Yaani na swala la sheria nitegemea MT angeweza kusaidia muda mwingine panapoleta shida ya ufafanuzi wa kanuni na sheria za manunuzi dhidi ya sheria ya fedha. Haiwezekani unapeleka fedha 500,000 hadi 7 kuchachua maendeleo. Wewe unataka kusema procurement. Taratibu za manunuzi zifuatwe, wakandarasi watafutwe kwa milioni 1.5. Eneo lile kujenga daraja pale inawezekana ni milioni 20 au milioni 10. Mbunge anasema chukueni milioni 2, milioni 1 ili wachagize wananchi wengine waje waweke vifusi wafanyaje. Kuitoa hela miezi 6. Yaani hakuna mbinu mbadala ya kifedha, taratibu za fedha. MT utanisaisha na njia nyingine zote. Mimi nimewahi kuwa expert kwenye eneo hilo. Yaani hakuna, hata humu wenyewe mnatumia petty cash na hela zinatoka 700,000, 800,000, hakuna hoja. Lakini hoja zinatakiwa ziwepo ili ujibu, otherwise kuna watu hawataki kuwa ofisini kama tutakuwa tunaendelea kuogopa hoja. Sasa mambo hayaendi, fedha zimeenda. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, jambo hili leo hela zimeenda kwa ajili ya fedha za zahanati. Tunasema majimbo katika eneo hili. Kuna fedha ambazo umepeleka fedha za nini mnaita majengo kukua au tumejenga Ukarabati zahanati zetu za Temboni nilipita kidogo Msingwa.
Karabati.
Hela mnayo yote, lakini hela haitoki. Nimepita juzi pale unaambiwa ndio wameleta jana usiku baada ya kujua mbunge unakuja leo. Nimeondoka pale, wengine atakuja ni kesho. Nimeondoka hakuna kitu mpaka leo. Hakuna kitu kinafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, jicho liangaliwe hapa. Tunayo shida katika eneo la manunuzi. Najua maeneo mengine sana mmefanya utaratibu, watumishi wameenda wametoka, lakini kila siku hatuwezi kuzungumza watumishi waondolewe. Lakini bado tija hiji. Kwa mkurugenzi kama katibu wetu, mimi nikuombe sana ongeza ukali wa jicho ili fedha za umma zinazotolewa ziweze kutumika ipasavyo. Hela haiwezi kukaa miezi 6. Otherwise hata Mheshimiwa Rais angetamani hiyo hela ingeenda sehemu nyingine ikaleta tija. Na nyie kama mko tayari baada ya miezi 6 kupata hela hiyo ndio ingeletwa katika wakati huo. Kwa hiyo hili niombe sana tubadilike kwenye matumizi hiyo. Ushauri kwenye fedha za mfuko wa jimbo, na mwenzangu tulizungumza. Kama zikienda kwenye kata hazitumiki, zisiondoke. Zibaki hapa, zitumike hapa kwa sababu wao wataalamu wako hapa hapa, alafu hivi vifaa vitaenda. Kama tumeweza kutumia bilioni 3.02 hela za Uviko kwa ajili ya madarasa 151 hapa, manunuzi yote mlifanya hapa na baadaye ndio mkapeleka huko. Naomba fedha za mfuko wa jimbo sasa zitumike hapa hapa, na wabunge watakuwa na nafasi ya kupeleka hivyo vitu pia, hata na siasa zetu zitakaa vizuri kuliko zinaenda miezi 6 hamna kitu kinachofanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, huo ni ushauri au mapendekezo.
Swala la mfuko wa jimbo ameongea mwenzangu, kwa nataka tu nitemee mate hapo niongezee uzito. Sisi moja ya ahadi yetu, na bahati nzuri katibu wa CCM yupo hapa. Moja ahadi yetu ilikuwa ni kwamba tutatumia fedha za mfuko kwa uwazi na matumizi yake wananchi watayaona. Lakini mkurugenzi, nikwambie watu wako wametulet down sana. Mimi siku hizi mpaka nimekata tamaa completely, kwa sababu kila mnachopanga ukija kuuliza kesho hela zimeenda hazijatumika. Na ni hela ni kidogo mno, milioni 2, milioni 5 zimekaa pale. Unaenda pale unakuta, nilienda siku moja Sinza, nikakuta wananchi wamejitolea wanajenga barabara, na mimi nikajitutumua nikaamua kuchanga kutoka mfuko, atawapa kwenye mfuko wa jimbo was it 2.5 million, lakini naambiwa mpaka leo hamna. Sasa maana yake nini?
Nikapeleka hela wapi pale Kibo, ndo zimetoka juzi. Sasa hili jambo la mfuko, mkurugenzi, watu wako lazima tukiri wametuangusha sana. Na mimi siku hizi mpaka kuwauliza nimechoka, kwa sababu there is no answer. Lakini pia wana urasimu fulani kwenye matumizi. Sheria inasema fedha hizi haziruhusiwi kutumika kwenye kazi zifuatazo peke yake. Should not be used for the purpose of supporting political bodies, political activities, or supporting religious bodies or religious activities. Ndio limitation pekee. Lakini mimi nasema nimeenda sehemu nimekuta wananchi, kwa mfano kwenye swala la barabara. Hapa kuna barabara za TANROADS chache sana, barabara za TARURA chache sana, lakini kuna barabara ambazo zinaingia kwenye maisha ya wananchi kule, unaambiwa zipo TARURA. Unafika mahali unasema jamani, wewe ni mbunge, unaambiwa wananchi wamejitolea, wanakuomba milioni 1 usaidie vifusi tu au kuweka greda lipite. Greda lenyewe ndio hili hapa limeshatushinda hapa, na maelezo ambayo ametoa mkurugenzi hatutalipata kesho. Unasema ngoja tulete greda, ukitaka kutumia unaambiwa hairuhusiwi. Ikabidi iende kusoma kwenye sheria, hamna kitu kama hicho. Muhimu ni kwamba limetumika, fedha zimeainishwa, kitu kimeonekana na kila kitu kipo pale. Kwa naomba sana wataalamu wanaoshughulikia swala la mfuko wa jimbo, naomba msituhujumu, kwa sababu hii ni ahadi yetu kubwa sana kisiasa, na hizo hela zimewekwa angalau kulinda heshima ya mbunge. Lengo lake lilikuwa ni hilo, angalau ukienda pale uweze kuwa na majibu ya baadhi ya hoja. Kwa hiyo ndugu zangu watumishi, maafisa, sisi ni wabunge wa CCM na serikalini ya CCM, tusije tukatafsiriana vibaya hapo tukaonekana mnatuhujumu. Hili swala la mfuko, mkurugenzi, naomba ulisimamie likae vizuri. Halipo vizuri, milioni chache. Sasa hivi tumeongezewa juzi kwenye budget, litakuja hela zaidi. Mimi zimenitesa hapa milioni 70. Na imagine kitu ambacho zimeongezeka milioni 150, milioni 200 itakuwaje? Sasa hili halikubaliki. Tuliweke vizuri, taratibu ueleweke, ili angalau mbele ambao tumekubaliana aweze kufanya kazi. Nashukuru sana kwa kunipa.